Yes I, yes I.
Yes sir. It's a fine, fine, fine morning.
Story. Yeah man.
Tuko hapa na Rootsy.
Yes I.
Ukipenda unaweza muita Mzee Isamba Hulu.
Samba hulu sasa.
Isamba Hulu, good morning.
Yeah man, good morning.
Uko aje Rootsy?
Kofiti.
Kublai?
Yes I.
Mzee unakaa hivi hivi.
Ni jana nilikuwa na watch ball usiku.
Oh, mtu soka soka.
Wango, jana nimeshinda tu nikimeditate, lakini wewe nilikuwa niambia game inaendelea.
Man, sikujua wewe ni lakini fiti pia.
Ya Baka.
Unajua free time una watch watch ball nini nini.
Lakini sasa mara moja moja sasa ile imenipata. Seti ni daily.
Oh, unajua hata most times wase most watch ball kwa sababu ni wako na free. Hata mimi jana ni watch your ball kwa sababu nilikuwa na kata story.
Mi kwanza niliacha coach nikalala, nilianza coach nikadoze.
Hata kujua zilitoka aje.
Alafu nilikuwa napata news fulani FIFA, huenda this itakuwa the most expensive World Cup yenye inakam.
True that.
Wanasema tiko zitakuwa like ni $9 ama nilikuwa nicheki nini do mob.
Hiyo World Cup itaafektiwa na vitu kibao. Kwa sababu unajua inahostiwa na three countries.
Amero, Mexico
America, Canada na Mexico. Unajua hizo nchi ni big.
ni big. Lakini kwa Mexico si ni third world.
Si third world, lakini sasa Mexico, US na Canada ni nchi big. Kutravel tu peke yake ni ngori.
Ni ngori.
By car ni ngori. Lakini sasa kwa sababu World Cup kidogo, ndio kwa maana wanaleta mambo ya expensive, ya expenses, kwa sababu itabidi most fans na au watu participants wako wanatumia ndege ku move around. But still kitu yenye naifanya inakuwa so expensive na pia complicated. Unajua time zone ya US na huko ni tricky. So US wakati watu wanaamka ndio sisi huku tunado.
Tunado.
Unaona saa hii si masaa ya kuishia mtaani imefika.
Yeah, man.
Au sasa wanaenda kudoze. Wana rise.
Na saa zile si tunaingia wera au wanafanya nini?
So hiyo World Cup kwa wale mafans wenye wamejipatia moyo ya kuwatch World Cup inafaa wajue game zingine zitakuwa saa 9 usiku.
Itakuwa
Hazikui mchana kwa sababu time zone ya US huko si kama time zone ya UK. Unajua UK iko
Alaina, yes, yeah.
Greenwich Meridian. So unajua hiyo nini 3 hours.
UK tunawashindia kama hata kama 3 hours. Yeah, 3 hours.
So unajua difference ya 3 hours si kubwa.
Si kubwa.
Yaani huwezi ona vile, huwezi realize.
Yeah man, yeah man.
Lakini sasa nini US nayo I think ni more than 8 hours.
Hiyo ni siku nzima.
So like uta notice
That's a full day.
kwa sababu huku ni saa 6 mko mna watch game.
Yeah man. Yeah man.
Huko watu wako gizani.
Mimi nangoja World Cup ya Morocco, labda hiyo ndo nitaenda.
Ya Morocco ni 2030.
2030.
Lakini unajua Roots, ngoja. Oh yeah, next year ndo ya US.
2030. Ya hii ya US.
Na venye nilikuwa napanga kwenda kuiwatchia majuu.
Hii ya USA.
Rootsy niombee.
Hii ya US.
Niombee.
Wenda nikuambia ama nikuchangie? Si niambie tu nikuchangie, nakuambia.
Hapana. Wewe ombea mimi nipate pesa Rootsy.
Nakuambia nini? Wewe niambie tu Rootsman nikuchangie.
Haya, changa basi. Changa na niombee pia. Kwani safari nitaki.
Kukuombea kaeleza kukuombea ni niambie kama cameraman saidia huyu jamaa so mbili.
Oh, proforma. Ndaunda proforma.
Hiyo kukuombea eti Mungu saidia, hiyo nakudanganya.
Niunde proforma.
Labda niseme nikuishie good journey.
Safe journey.
Lakini mambo na do bwana, tutoa mambo ya kuomba kwa do.
Nitoe mchezo huko. Anyway, tumenice watu wetu.
Yeah man. Yes I.
It's a fine morning tena tunapatana hapa kwenye stories za Rootsy na IZO.
Yeah man, Amaica TV.
Yes, ndani ya Amaica TV, Amaica Radio, Amaica Entertainment.
Yes I. Yeah man.
Hapa ndo home, hapa ndo your home of entertainment.
Kila time tunawaambia hii ni sauti yetu.
True that, true that, true that. So niko na mzee mzima Isamba Hulu. Isamba Hulu, tuambie kitu leo.
Yes I. Leo nilikuwa nikushow, kuna story nilikuwa na cheki. Kuna mdem anapenda mti sana, ako na world record ya kuhug tree.
Ati anapenda mti sana. Unaanzaga na statement zingine controversial.
Anapenda mti, okay, si mti hii, mti hii ingine.
Si nakwambia watu wanapenda kuanza na statement controversial.
Yeah, ndio to sell. Unajua nataka kusell gazeti. So
So unajua ukipata ule mtu mwenye ako na kierere Rootsy, vita italetwa kwa sababu yeye already atakuwa amesikia tu ule dem anapenda mti.
ashapenda mti ate. Yeah man. Okay, anapenda mti huu ambao umegrow. So kuna time alihug hii mti for how many hours?
Bas.
Alihug for 6 hours. Sasa anaihug for 24 hours.
Oh, ndo avunje rekodi. Man.
Na sasa ameivunja hiyo rekodi ya 6 ashavunja. Sasa anataka kuset 72 hours.
Anaenda 24. 3 days umeshika tu mti. Ni 3 days?
Umeshika mti. Si, 48 ni 2 days.
Ah, si 3. Ni 3 days.
3 days.
Mtu wangu, umehug tu hivi miti.
Yeah man.
So kuletea food unafanyaje? Ama anakulisha kama umeshika mti, kwa sababu ukiachilia mti rekodi imeisha.
Sasa hiyo umeacha kuhug. Hata okay, hapo upande wa kukula ndo sija media kama hiyo wala, lakini nilikuwa nafikiria kivyangu ya kwamba she's fasting. Unaweza tumia hiyo juu kikula utahitaji kususu, utahitaji kufanya vitu ndogo ndogo.
Hata usipokula roots, so kuna ile food yenye ilibaki kwa mwili.
Sasa ndio uende kwa hiyo progress, ile food yote ushamaliza.
So unajaribu kusema alijiprepare kabla aanze kuhug miti.
Hiyo ni must. Ni must. Huwezi toka tu hapo uende uhug mti.
Na si mimi nidhani before prepare unaenda kwanza unamanga kwanza BA, kwa sababu 3 days umangi roots.
Hapana, hapo itakuwa ni noma. Ukienda kwa, kama unaenda kwa shida ambayo inakuhitaji, for example ukisikia unaenda kufungwa, anza kufast.
True. Oh, kwa nini?
Anza kufast sababu chakula ya jela ni kidogo.
Oh, uanze kujifunza kukula kidogo, kuzoea kidogo.
Unajua the moment uko njaa, tumbo yako haifunguki sana. Sasa ukipata chakula kidogo uko poa, ukipata chakula kidogo inajibalance.
Inajibalance.
Lakini vile umekula githeri leo, lunch umekula chapati tatu, alafu sapa usiku anakuletea kaugali kadogo, unaona wanakutukana, unasema ni aje, leteni ugali hapa.
Oh, ndio kwa maana wazee wanazuanga kwa sababu wamezoea breko. Kwanza unajua kuna watu wanamanga sembe breko roots.
Hata mimi napita nayo. Kwani
Lakini sasa wewe unapita nayo kwa sababu ikikua.
ya man.
Kuna watu wengine sana ni routine.
Ni lazima kule.
Mazi hata ako na ng'ombe anakamua, lakini akiamka asubuhi bibi anakimbia kwa shamba anachuna mboga, mzee anawekewa ugali.
Kama unajua kuna ule mtu kazi yake labda ni kazi inahitaji sembe. Unaelewa? Kuna ule mtu na amo, hata nilikuwa na time fulani msee anapika hii food asubuhi akule ndiye asikule lunch.
Hiyo pia inawezekana, lakini unajua hiyo health wise hiyo si fiti.
Juu umeka kitu bigi.
Kuna the way hii digestive system yetu iko configured ku allow meals at intervals. Ni madoki tu ndo atakwambia hii kitu. Ile design unaona ni kama for example venye tulikuwa na ile ujinga ya utoto ati mimi sikuli breko lunch, alafu ikifika saba wanipe zote.
Wanipe zote.
Ulikuwa unamalizanga hizo zote?
Huwezi maliza, unapata hata ingine na kubo.
True that. Bas.
Unapata asubuhi walikunywa uji saa, alafu nao wamepika chapati ndengu na chai.
So atakupatia ndengu na chapati, uji na nini?
Hiyo uji uteka kando tu automatic.
Bas. So still hata kwa njaa there's no way unaweza sema tukula asubuhi ikave for lunch, kwa sababu by the time unajua immediately food inaingia kwa tumbo, digestion process ishangi every time. Hiyo ni kama boiler za shule. Ushaona boiler zikizima?
Ama za jela.
Kama za jela, especially ya jela.
Hazizima.
Ushaona imezima?
Haiwezi zima.
Exactly. So digestive system yetu iko hivyo, inasiaga kila.
Kila
So the moment unarusha food na swago.
inasiaga.
So unaweza kula food hata saa 1 Ruthi, kufikia saa 5 uko ubao.
Unahisi njaa. Sasa naona kwa state ya huu mdemu wetu, huu ni mtu anakuwa jiprepare for psychological, physical, emotional. Juu unaenda battle.
Hiyo ni battle.
Hiyo ni battle. Alafu sasa kwa kwenye comment section ndo kulikuwa na maneno pale, nasikia jamaa fulani akadai this is practicing spiritualism but tunafunikwa macho. Unaona? Sasa mwingine akamuuliza what is spiritualism? Kama kuna mwenye ako na rekodi ya kupika sijui for 2 days. Akamuuliza
Ule mnaija, ule ni Mkenya ama ilikuwa Mkenya? Pia kuna Mkenya huko Coast alikuwa pia anajaribu kupika for, alikuwa anajaribu kuvunja rekodi ya Mnaija.
sasa ya kupika. Sasa anapika nini hiyo 2 days?
Ya kupika. Si unapika tu food mingi kwa jikoni. I think ilikuwa kwa
Na sasa hata mimi naweza pika food mingi, naweza na kuchemsha maji ya kuoga, chai, uji, unapika ugali kidogo, unapika
hiyo si rekodi Ruthi. Unaona hii Guinness World Record. Though siku hizi wamekataa entries. Siku hizi sijui wanakataa entries ama story gani imekuwa na happen. Kuna criterias. Yes, unaweza vunja rekodi ya kitu fulani, lakini kuna the way inafaa uvunje rekodi.
Uivunje, okay.
Unapata?
Yeah.
So,
Your speed, your smartness, nini vitu ndogo ndogo kama hizo.
unaona kama for example kusema kuhug mti inafaa unaishika tu hivi na uiachilie mpaka hiyo 72 hours on the dot ndio uachilie.
Mti. Ishe.
So kama ni food, kama wewe ni kusema watu wanakulanga kilo kama 5 ya food, Mimi nasukuma kama 15. Utamaliza hiyo 15.
Unajua kuna kijana Kibera anakula sijui kilo ngapi, kilo 10 peke yake.
Mtu wangu.
Kuna kijana nitakuja kukupea hiyo story. So nikuwa tunazingatia story ya mdemu wa kuhug mti. Do you think pia kunaweza kuwa na spiritual practice vile wasee walikuwa wanasema pale kwa FB, nini kwa comments?
Like, unajua niko najaribu kuunganisha vitu tatu. Hiyo Guinness World Record,
Hiyo ni moja.
huyo dem kuhug mti na spiritualism. So najaribu kuangalia spiritualism inaingilia aje. Unajua wewe mtu mwenye aliuliza ama in spiritualism ange expound how
Like maybe he was saying that she is into some spiritual worshiping kama hii mti, unajua African tradition.
ni particular mti yenye huyo dem anaenda kuhug ama just any miti.
Na hapo sijakuwa keen.
Cause inafaa ikuwe just any tree.
And
Bora tu siachilie. That is the thing.
yes I, yeah.
Una get? Lakini sasa kama unless ameindicate hapo, cause hiyo story sijafuatilia ndo unanipatia for the first time. Ingekuwa dem amestate hapo ni a specific miti. Buda, hiyo nine spiritualism.
True.
Cause unajua still hizi miti zetu ziko na spiritualism.
Yeah man, hapo
First of all ni medicine. Some of it ni medicine, ni food.
ni food.
Ya tatu ina yani hao waganga na wanini wanatumianga tena nature hizo miti.
Zinapo shelter. Eco friendly, bado miti inasaidia. Get, inatupa shelter.
Sasa hiyo ni advantage. Sasa disadvantage yake pia kuna mti zingine zikitumika vibaya ndio spiritualism inatokea.
Unaona kama kwa Waluhya kuna mti inaitwa mrende.
Mrende.
Mrende unaijua?
Naijua mrende.
Yes, I. Sio ni mti iko na vibe fulani. Angalia mti kama mkuyu. Mkuyu ndio inaitwa nini? Hii mgumo tree.
Ya mgumo tree.
Sona pia iko na vibe yake. Aya, baobab. Baobab ina mzimu wake. Ndio hapo ndio saa kidogo nilikuwa najaribu kuconnect dots juu
Kuna mti yenye Ruth, sijui kama umesikia story. Ukizunguka mara 7
unakuwa dem kama ni chali.
una feel wewe ni dem. Hiyo ni spiritualism roots.
Yes I, yes.
Una get?
Yes I.
Kuna mti nayo sijui tukifanya nini utapata. Yaani mambo ni mingi. Kama nakumbuka though hii si ya miti. Kuna ndege fulani inaitwanga kwa lugha yetu tunaitanga sijui ni osefu. Umesikia osefu? Ukiilinga na fandiri na uiue, nyumba inachomeka.
Nyumba itachomeka.
Kumbe unajua story?
Na akajua.
So hiyo ni spiritualism. Una get? Na hiyo iko especially kwa nature. Kwa sababu hii nature waganga wanaenda kwa hiyo forest kutafuta nini?
Hiyo powers.
Hizo powers. In fact hiyo nature ndio iko na hiyo powers za nini?
Both negative and yes I.
Positive. Unapata?
Yeah.
Utapata hata ile managu yenye tunakulanga wakiongeza na kitu ingine inakuwa sumu.
Inakuua. Ni ukweli. Zote ni nature. Ni nature.
Unapata?
Yeah man.
So somehow inaweza kuwa pia true. Huyu demu kwanza ni wa nchi gani?
Ni Mkenya.
Baba.
Ni Mkenya. Hadi wasee walikuwa wanamtembelea usiku. Kingine nikajiuliza ama ni fame. Unajua pia unaweza tafuta fame through vitu ndogo kama hizo.
So hiyo ndo vitu nilikuwa na focus tatu.
Unaget?
Focus ya kwanza ni hiyo Guinness World Record. Hiyo inakuletea fame.
Yeah man.
Cause kwa hiyo record wataingiza wewe ndo ulibreak. Kitu ya pili ni spiritualism. Huyu dem ana practice, kuna vitu yenye inaonyesha huyu dem ana practice spiritualism ama ako into that.
Okay. Nako kwa background sijamfuatilia history yake ya kuhug mti ndio ilinipata off guard, nikajiuliza nina pia nikarush kwa comments, nikasoma zile comments kidogo ndio nikapata pia.
Though kuna two sides of his story. Utapata maybe kuna watu wenye hawajui kuhug mti for 3 days ni part ya kuvunja pia a record. Unapata? So kuna watu wenye maybe wanadhaningi Guinness kuvunja hiyo rekodi ya Guinness haihusiani na mambo kama kuhug, kutembea. Kuna watu wenye in fact kuna kijana mwingine I think bado sijui kama alimaliza hiyo rekodi to fly around the world non-stop.
Na ndege.
Unajua non-stop? Ushuki.
Na hiyo ndege inafueliwa aje?
Sasa si ni juu kwa juu. Ndio kwa maana ulisema saa hizo huyo dem alijiprepare. So huyu na ni kijana, hata hakuwa mtu mkubwa. Kijana kama wewe, hata wewe, sisi ni wakubwa kama DOP 20, 22 years, sijui 23.
We. Oh, 19.
Unapata? So na kwa wazungu wanajua hizo records unazivunja through hiyo nini. Unapata hata huyu mother wa Coast mwenye alikuwa anataka kupika. Sijui kama alipika though. Aliona Mnaija. Na Mnaija naye aliona mzungu akivunja hiyo rekodi. Ruthi, kuna rekodi mingi. Unajua kuna rekodi hata kuvaa different colors, all the colors ya hii turban yako. Pia ni rekodi.
Nakupata.
Utapata kuna mtu mwenye hajaivaa tu hizi turban.
Kuna mtu niliona na rekodi ya makucha refu.
Bas. Unapata? Kuna mtu anaweza finya hiyo kamera play na ako hapa. Anafanya ting.
Sasa ndio ufuge.
Na amefuga hiyo makucha for kuvunja rekodi. Lakini sasa ukimwangalia kwa mbali Rootsy na hii Kenya yetu yenye iko ndani ni mganga.
Kabisa.
Ni mganga. Ama devil wa?
Kabisa. Juu ukiangalia makucha mazee, makucha refu kama cheki, kama zikifika hapa mnasema huyu ni sheto, zikifika hapa.
Si ndefu, alafu hazina shape. Na sasa zikifika pale.
Guka ya sheto. Guka wa guka wa sheto, eh?
Bas. So unajua reason kwa nini nimekuuliza udem ni Mkenya ama mzungu? Kwa sababu Kenya pia sisi tunakuanga na ushamba sometimes. Ile nye kitu ni hii world standard. Lakini sasa ikikuja kwa ni Mkenya anafanya, wasi wanaanza kubadilisha story.
Tunachukua.
Oh, alienda Kitui, oh, alitembelea papa nini Pastor Ezekiel, oh, tulimuona river wapi? Coast uchi akiingia kwa ocean.
Aliingia kwa tempo.
But sometimes mtu anaweza taka tu kuvunja rekodi. Hata kuna kufreestyle. Wewe ni Rastafarian, ndio? Wewe ni mtu pia unapiga muziki. Unajua kuna record Guinness World Record ya ku inaitwa aje?
Freestyle.
Una freestyle for almost 10 minutes.
Wako.
Hata 20. Utapata kuna mtu hajai freestyle hata 30 minutes.
Hata 5 minutes namlemea.
Sasa utapata naye kuna mtu kama K Jones ama Papa Jones anaweza flow for 10 minutes. Hiyo ni rekodi unaweza vunja. So Wakenya, yes, sijafuatilia story but genuinely inafaa tuangalie deeply.
Yeah.
Kama ni ukweli udem alikuwa na hizo instinct za kuonesha kuwa ni mtu anatafuta.
Sasa inabaki tutachambua polepole hiyo story, si ndio?
Hata Guinness wenyewe in fact inafaa aendelee na hiyo action mpaka avunje ama akose kuvunja. Asi give up. Aki give up kwa barabara tutasema hiyo ni spirituality.
Yeah man, yeah man.
Bana na unajua world ya saa hii Rootsy, bana ukijaribu tu kuonesha tu bana wewe ni mtu ya mauganga sijui nini. Bana watu watakudisert mbaya sana. Watu watasema story yako.
Mbaya sana, mbaya sana.
Una get?
Speaking story ya mti, sasa tunaingia kwa herbals.
Yeah.
Herbals sasa. Herbal kulikuwa na news nasoma sahii government yetu inataka ku team up na India. Kenya ina team up na India kuweza ku come up na hizi herbal medicines. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, si wako late sana juu wameng'oa, wameharibu mamiti shamba zetu zote. Sasa hii ndio wameona wa connect na India. Unajua hapa nyuma kutumia miti shamba ilikuwa ni crime.
Bas, hata ndo kitu nimetaka kuanza na Roots. Rootsy, hii dunia countries zimeendelea sana, excluding hiyo ni toa hizi western countries. Eka China, eka India, eka hizi kina Bangladesh. Unaona hizi countries zenye huwa every time ukiangalia kwa gazeti wasemanga ati the most healthy, sijui nini nini, oh the most happy. Ni kwa sababu hawa watu wana embrace traditional medicine. Baba Raila Odinga, unajua kwa nini alienda India? Uliona usenye yenye marehemu baba
Niliona tu pa hiyo view ya juu sasa.
alikuwa ameenda apewe traditional medicine. Cause ingekuwa ni kuenda ile medicine ya saa hii ile ya chemist na ya manini, mzee angeenda India.
But ndio wamejulikana sana kwa medicine, traditional medicine.
Traditional medicine.
That's why yule Okota Kidedi anasema mazee, tupande bangi sababu bangi inatibu watu huko India.
Traditional medicine. Bas. True. So wacha nikuulize saa hii gava ikitaka kuteam up na India, India wali team up na nani?
Bana, why should
Unajaribu kusema Wahindi ndio wanataka kuanza kukuja kutuambia hii mti ni dawa fulani. Kuna time nilikwambia Rootsy, mama yangu alikuwa ni kama, siwezi ita mama yangu alikuwa mganga. But mama yangu naye alikuwa traditional herbalist.
Herbalist. Yeah man, she knows.
Unapata Rootsy? Mama yangu alikuwa anaweza kutoboa boil.
Anakufunga tu dawa tu hapa, anachuna tu ka dawa nini, anaweka na Vicks Kingo na anaweka na Elastoplast. Roots, ukiamka asubuhi, hiyo usaa yote kwa boil ilinyonywa yote, boil imekauka, inangoja tu kupona, kuwekwa tu dawa na ipona. Si ile kitambo kama venye tulikuanga, ya kitambo ilikuwa unafinywa mpaka usaishe, nduru yenye unatoa.
Unafinywa hadi usai.
Siku hizi ni kwa usingizi yako unapata rusi. Kuna time kuna kwanga na dawa fulani unaona kama mtu uko constipated, yani choo yako ni ngumu, huwezi toa naturally. Kuna dawa inaitwa Bisacodyl. Hiyo ni ya nini ya kwa chemist.
Yeah.
Nimeitumia kwa sababu nakuanga na hiyo shida ya chronic constipation. So there was a time hizo dawa zilinibo, so nikataka kuconsult mtu naweza fanyaje. Roots, unajua alinipeleka Elgeyo Marakwet Iten, nilipewa kamiti shamba kanatoshana hivi Roots, na wakaniambia sasa hii sasa ni ya kufanya vitu yote yenyewe kwa tumbo ito. So unajua hiyo time mimi siamini, inaweza waka kama ile ya nini. Buda, unajua hata ikuchukua 5 minutes karibu niji haribu mbele ya watu.
Na kupata
Ilinitoa jasho Roots. Yaani pale nilikuwa nimekaa nilikuwa na sweat na nimetoa macho.
noma.
Sikuamini. Ni dawa. Na tangu nitoke Elgeyo Marakwet nikaachana Bisacodyl. So hii Bisacodyl Roots haiko manufactured in Kenya, it's manufactured outside na zile kampuni za medicine za huko nje.
Wakina Bisco
But huku Elgeyo Marakwet tuko na Bisacodyl yetu Promax.
inamea yenyewe.
Inamea yenyewe na kuna watu wanajua na wanajua kuitumia. Kwa sababu mimi wakati nienda kuona huyo mother huko nikimwelezea shida yangu, hata kutoka toka hii ya kwa lips, hiyo ndio ilinipeleka huko. Unapata? Huyo mama alinipatia madawa. Bana usicheze. Nilienda mahali ingine hata kansa inatibika.
Nakupata.
Unaona? So government haina ile goodwill ya citizen wake. Watu wanakufa kansa. Watu wanakufa siku hizi ati nyoka ikuuma wanakufa.
Man.
Na kitambo ilikuwa nyoka inakuuma hapa, mama yako ana sijui babu yako anachuna matawi hapa na
Hata mko na hiyo jivu tu kwa nyumba, jivu fulani, jivu tu fulani.
ama jivu. Anakuja anamwagilia kidogo na chafu chafu kidogo, nakwambia rudi uchunge ng'ombe.
Na umepona.
Kwisha siku hizi wafunge sijui huko wapi, oh kidogo nasikia ati mguu anakata.
Ni hatari.
Ni kwa sababu tuli abandon our traditional ways na traditional medicine yetu. Kwa sababu hii modern medicine roots hii kukuwa na mababu zetu. Unapata? Sisi mababu zetu walikuwa wanajua the old ways. Wacha nikushtue na story nyingine. Do you know huko Northeastern kuna documentary iko online, na hiyo nakupatia challenge uende uone. Bana, kuna there's a place I think ni huko either Northeastern ama North Rift, huko kwa mabandits nini. Mtu wangu wanafanya operation manually. Unapata serious operation Roots ya kung'oa mtu. Ona Roots, nitakupiga hiyo docu.
Nishawahi.
Mtu amekaa hivi chini, hajadungwa anesthesia.
Nishawahi lakini
Anesthesia ni kitu yenye inafanya ulale usikie uchungu. Unapata? Hana surgeon. Ni wenzetu wa mtaa wale the traditional sasa wale wenye wameiva. Buda, panga inachukuliwa hivi, inagongwa hivi buda, unaoperatiwa ukiangalia hivi. Hakuna kulala. Na all hizo hiyo documentary yenye niliona yote, hakuna mtu mwenye alikufa. Wachana ati table, ati operation table roots yetu na kulalisha kwa table. Mtu wangu umeletewa kiti umeka. Si ni kichwa inakuuma iko na problem huko ndani. Si ni brain iko na problem. Kiti moto umeletewa hapo umekalishwa. Unaona venye kinyozi ya hood zinakwanga zile za ocha. Kiti kinyozi yako nyuma yako anakunyoa.
Kwani nilianzisha story ndio nipige story za horror?
Si horror, ni true. Roots.
We imagine kwa kichwa yangu jamaa kona panga tu kung kung kung.
Na wanaifanya sasa. Tena wacha nikupatie story nyingine. Siku hizi mtu akivunjika mguu, si ndio? Si unaona anaeka chuma, lakini anaeka chuma design nyingine huwezi realize.
Aerial fulani hivi ama.
Huku kwa mguu. So tuassume mguu yako imekatika. So unajua utaunganisha na chuma ni nini?
Sasa ile chuma ya kuweka ndani.
Bas, so chuma inaingizwa ndani. Na inaekwanga, in fact huwa na scan Venye wanaingiza hiyo chuma lazima ikuwe scanned every single step, kwa sababu any misstep,
Kilema.
hata si kilema peke yake, inaweza affect the entire, uoze mwili mzima udai. So juzi, in fact hiyo clip nimeona juzi, unaonanga wale mummies wa kitambo, sijui ni Egypt ama ni wapi, wale wa kitambo wa 900 AD.
Egyptian mummies.
Baba, kuna mmoja walitoa mifupa yake, chuma iko ndani ya mguu,
Na hiyo ni wa AD.
na hiyo ni AD huko, hata wajui, hata kuna magonjwa zingine hiyo time wako wanajua kama zitawahi kutokea. Na sasa kitu yenye ilikuwa interesting about hiyo sijui ilikuwa ni msumari ama ni chuma venye ilikuwa imewekwa. Na unajua hizo chuma za huko kitambo, si za saa hii ati inatoka kama wame sijui sterilize. Hiyo ni ile chuma za kitambo, mtu wangu, huko iko na kutu kutu kutu, ukiwekea unaanza kuoza, una get hiyo sasa wakati walikuwa walipiga picha, sasa unajua wanapiga picha saa hii, lakini wanapiga mifupa za kitambo.
Nakuelewa kabisa archaeology.
So hiyo x-ray ikaonesha mtu mwenye aliingiza hiyo chuma kwa mguu ya huyo princess, alikuwa princess, aliingiza na ustadi kwa sababu ilikuwa imebaki sentimita 1 hivi igonge mali yenye ikufaa na udema kwe kiwete. Lakini funny thing ni, so records zinaonyesha alikuwa anatembea tu vizuri. In fact hata ikujulikana mali ilijulikana, kumbe wali ako na chuma kwa mguu after amedai, ameoza, mifupa imebaki kavu.
Sasa hii generation yetu ndio tunajua sasa.
Bas sasa ndo tumediscover juzi.
Archaeology report, archaeology report.
True. So hawa archaeologists wakati wameenda kuchimba chimba huko, wanaangalia mfupa na hii si mfupa, hii si ni chuma. Ngoja, na hii mwili ni ya mwaka gani? Hii ni ya 90 AD. Na 90 AD nani alikuwa anajua kuingiza hizi vitu? Ndo akadiscover kumbe traditional medicine hiyo time ilikuwa more advanced than even saa hii.
Ni ukweli.
Unapata?
Ukweli. There's somebody mwenye alikuwa ananiambia tukidhani ati technology iko kwa peak yake, ati yani in advance ndio ina fall.
Ina fall.
Imetoka mbali sana, yani sasa iko kwa climax ni kuenda ina.
Kwanza in fact huwa wanasema unasikianga rumors ati kuna aliens. In fact kuna story inasemekwa, though hakuna proof, ni kidogo kidogo, huwa inasema kuwa there's an alien world. Yaani kuna dunia aliens. Na hiyo dunia iko technologically advanced rusi. Huwezi amini. In fact wako na flying cars. It's alleged wako na flying cars kwa hiyo world yao. Yaani technologically hata ukiangalia movie most za aliens zenye wana depicting Hollywood.
Wako advance sana.
So unaonanga hata ndege zao si zikwangi hizi za kawaida Kenya Airways.
Ma spaceship mzee.
Hata guns zao zinakuwa zile zinatoa laser.
Gani kibigi.
Exactly. Teknolojia yao inakuanga iko advanced.
Ndio pia writer wa movie watumie kuonyesha teknolojia iko advance, they know their technology is advanced.
Lazima pia afuatilie history ama afuatilie records ama afuatilie zile evidences zenye zilionyesha, kwa sababu unajua watu watakuja kwa hii dunia kuonekana hizo aliens walikuwa wanakuja na hizo ndege zao, na ni ndege haijai kuwa discovered hii dunia mpaka mnaanza kushangaa, hii naye ni wapi? Una get? So there's a way watu wanadhani ndo we advance. The only way we advancing maybe ni through hizi kufinya kitu ikuwe ndogo. Kitambo simu ilikuwa kubwa, lakini sasa hii ni kadogo.
Sasa tunaibeba.
Hiyo ndo maybe unaweza sema ni technologically ndo tuna advance. So vitu kama magari, tunaweka magari kwa ya stima ndo tu save mafuta, hiyo ndo maybe technologically advanced.
Yes I.
Lakini ati gari,
Sasa upande wako hii vile tunasema hizi herbs. Obvious najua hawatatuletea kama ni aloe vera tuikunywe vile, najua watai advance. Inaweza kuwa ni syrup fulani, tudawa fulani na mbwa hii. Juu sababu najua ni hii mradi si ya Kenya tu na India, bali kuna World Health Organization.
mimi kwanza naikataa. Nakataa hiyo move. Kitu ya kwanza inakuja kuharibia nini wetu hao au maherbalist wetu.
Herbalist. Yes, I.
Ni the same way venye huwa wanasema, unajua hii hawa wapikaji chang'aa ni ile tu watumiangi conditions mzuri, chang'aa ikitoka huko chini ni dangerous kwa the masses. Na ili hali huku EABL inaundanga tei inauzia the masses.
Changa.
So kwa akili ya gava wanaona mtu mwenye amevaa gloves na nini huyo ndo anaunda kitu safi.
Nakupata.
Lakini ule mama mwenye ako na leso chafu anaenda kwa forest mguu chini kuchuna. Unajua kuna wengine wanaenda wanachuna hizo miti kwa forest, then anakuja anaoshea hata kwa mto.
Then akishafika huko si imekauka na kujenga na kuambia. But wanakwanga wamejua hata hiyo maji haiwezi kuaffect yenye ameosha. Wanajuanga hata hiyo mikono yake the way amechafuka hivyo haiwezi kuaffect. Ndio kwa maana wako ready. Kwani wewe ujuangi kwake wakati anakupatia dawa ikikulipukia, kwani hujui kwake?
Unajua?
Si utaenda umwambie hiyo dawa ilikata. So kwa sababu hiyo confidence yenye ana build amekuwa lau, inaonyesha hiyo dawa iko mzuri. Mimi nataka ku disappoint gava. Gava sidhani wataleta kitu new. Almost 80% ya Wakenya wanatumianga traditional medicine. That is the truth.
Yeah. Ni ukweli.
Enda Masailand uniambie Masai wangapi wanaendanga kwa nini? Kwa chemist.
Wachache.
Unapata? Alafu tena ukiangalia ikifika kwa wazee. Wazee unajua dawa inafika mahali inakataa kwa wale wenye advanced age. Hao watu traditional medicine ikataangi.
Juu ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ni yeye. Una get?
Ni yeye amezaliwa hapo palio mti imekuwa.
So gava iache story na hii, unajua ni kutupima tu. Wako na interests.
Ni biz wanapeana na China na
Utapata hao mabilionea wa India wamesema kwa sababu Kenya bado ni virgin land na iko na hiyo bado nature yake bado ni fit, iko na madawa. Twende tuchukue hiyo madawa yao.
juu tena wameingia na World Health Organization na hao long time wamekuwa against herbal.
Bas. Traditional herbs. Kwa nini sahi?
Sasa mbona wakuje sai waingie ndani?
True that.
Inafaa tujiulize, si ndio?
Bas.
Unasemaje, masaa zetu ndizo zimewadia?
Sisi mi sina mambo.
Yeah, man.
Shukuru tu our viewers wametua company through this sijui dakika ngapi though, but imekuwa fiti.
Ujaona kama unafanyiwa mapanga leo, kumaanisha masaa zetu zimefika.
Nimefanyiwa hivyo.
Akifanyia hivi
Amekuwa traditional herbalist, anataka kutuoperate shingo nini?
bana, wewe umenishtua hiyo story ya kopa. Unajua nishaona
But it's true. Ona Rusi, tukitoka hapa nataka kwenda kuwekea vida.
ni sawa.
Uprove tu.
Na ni kama nishaiona part na nikaacha kuona, nikadhani ni
Ilikuwa very interesting.
na ni Kenya.
Na ni Kenya, buda huko kwa North Rift.
Sasa hakuna pain mse anasikia ama
Anasikia pain. But buda, that pain is you so unataka kupona. Utaenda uone documentary. Anasemanga kwanza uchungu. Utaona maalama tu the way mtu ameshona traditional to that machine imemshona.
nashindana ama na nini?
Rusi, kuna maneno. Wacha niguze ndo tukate. Na nasema tu na tunakata. My niece. Mtoto wa dadangu mwenyewe alikuwa miguu ilikuwa na nguvu, alikuwa anatamba. Ni mkubwa, ako almost 8 years.
Lakini anatambaa
Lakini anatambaa chini hivi. In fact, anatambaa kama kiwete. Unaonanga ile si kutambaa, unajivurutia chini.
chini 8 years.
Siku moja mimi na macho yangu hivi, mama yangu, mama mzazi, sijui alienda akachuna sijui dawa wapi. Alikuja na wembe, wacha achanje mtoto, anakata huku, ananyunyuza damu, anakata huku, ananyunyuza damu, anakata huku, ananyunyuza. Baada ya mwezi, mbio mtoto alikuwa anakimbia. Hata kwa sherehe juzi, how I wish ningekuonesha clip ya huyo mtoto wa dadangu.
Hatari. Alikuwa
Very fine. Hakuwahi pelekwa hosi. Na angepelekwa hosi, Roots, mimi nakupromise, angepewa wheelchair.
angekatwa hata miguu.
Wangekata miguu na wamwambie atumie wheelchair. Huyo mtoto anatembea saa hii.
Ni noma, wacha tukatie hapo hivyo. Tutarudi kesho tutajua story mingi. Hizo anakuanga na info mwingine pia kali sana hizo.
True that. Mina stories zishaongelewa.
Unatuchanua?
Mnifunze kunyamaza though.
Tukufunza kunyamaza na tutakuwa tupigia story. Wacha ziflow venye zinafaa kuflow.
True that.
Yeah man, till tupatane kesho mazee. Mimi naitwa Rootsy Rootsy.
Aizo mwenyewe
Yeah man, story ni za Rootsy na nani?
na Aizo.
Yeah man, tukiwa tunatokea Amaica Media, Amaica Radio.
Till next time.
Till next time, adios.
Adios. Adios. Bwana Rootsy wacha.